La kwanza, undeni umoja ambao hauteteleki. Kwa wasanii wa Mbalizi, muunde umoja ambao hauteteleki. Lakini la pili ambalo ninalowashauri, tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu. Uvumilivu nao umaanisha tusikate tamaa, tukiamini tunachokifanya. Ukishakiamini unachokifanya, hakuna mtu atakusukuma kwenda kukifanya kama kweli kinatoka moyoni. Ila kama umemfuata mkumbo, utaona hili swala ni gumu kwako. Cha tatu, mimi haya yote mlioniambia nimeyapokea. Kupitia umoja wenu tutapata fursa hizo mlizozisema, fursa za kuonesha vipawa kwenye washa zinazofanyika, ujio wa viongozi, Mwenge. Nalisema hadharani kabisa, tutapata hizo fursa za kuonesha, tutalisimamia. Lakini jambo lingine, tusikubali kugawanyika. Hapa hatuzungumzi siasa. Tusikubali na tusikubali kutumika. Unajua shida ni moja kwenye hizi nanili zenu hizi. Mkishaanza kuingiza vyama hapa, kwisha, hamna kitu. Nyinyi hamna chama, nyinyi ni wasanii. Mimi ni mwana CCM. Sio lazima wewe uwe mwana CCM. Na tusije tukazungumza u CCM na Uchadema sijui na US. Wala msije mkaingiza hilo jambo. Ndio vikundi vingi vinaharibikaga hapa. Nyinyi sio wanasiasa, nyinyi ni wana sanaa. Kwa hivyo msiruhusu vyama vya siasa kwenye umoja huu, msiruhusu. Tatokea mtu hapa atasema, CCM wametuita. Hata kama ni mimi, msije. Huyu atasimamia chama chake na huyu chake, hakuna umoja, mtatawanyika. Tumeelewana? Nyinyi chama chenu ni hichi kimoja, kinaitwa Tanzania. Kwa tukubaliane hapa, chama cha wanasanaa kinaitwa Tanzania. Na chama hiki sifa zake, chama kinachoitwa Tanzania cha wanasanaa, sifa zake, ndani yake hakina udini, ndani yake hakina itikadi za vyama, ndani yake hakina ukabila, ndani yake hakina ukanda, ndani yake hakina tofauti za kipato. Sasa kuleta hapo watu wanakutana hapa wanaanza kusema yule wakishua, wanaongozana wakishua wamekaa huko. Sisi nanili maskini tunakaa huko. Kwa sifa kubwa ya umoja wenu uendelee kuexcel, uwe mzuri. Msiruhusu vyama kwenye umoja wenu. Vijana tumekuwa tunatumika. Amesema kiongozi hapa. Tunatumika, watu wakishamaliza kututumia wanaendelea na mambo yao mengine. Tusikubali kutumika. Tusikubali kutumika. Nimesema nyinyi chama chenu hiki au umoja wenu huu, sifa zake kubwa, kwanza mpendane, cha pili mshirikiane, cha tatu msiruhusu makundi. Makundi yanayosababishwa na itikadi, makundi yanayosababishwa na dini. Tutakutana hapa watu shehe na ustazati. Wale wa mwanakondoo ameshinda na wenyewe kaeni kwenu. Hakuna. Nyinyi mna sura moja inaitwa Tanzania. Nimesema tusikubali kutumika. Nataka nitoe mfano hapa. Nataka nitoe mfano. Wapo viongozi wanatutumia vijana. Uongo kweli?
Kweli.
Wanatutumia vijana kukamilisha ajenda zao. Ajenda zao zikimalizika hatuwaoni tena. Mimi nawaambia Kuna tofauti ya msimamo na kiburi. Ukimkataa kiongozi wa hivyo, wewe huna kiburi, una msimamo, na ni ruksa nyinyi kuwa na msimamo. La mwisho kabisa ni washukuru sana kwa kuja, maana mngeweza msingekuja, lakini niacheni mimi nikatafute fedha kwa ajili yenu.
Tunaona kikao tayari kimekwisha malizika na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Nsalala ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini. Lakini yako mambo ambayo pengine mmeweza kuzungumza kama msanii, pengine unaweza kutuambia wewe binafsi umeonaje kikao chenu, kama msanii kitu gani ambacho umekipokea? Lakini kabla hujaelezea tunaomba uanze kwa kujitambulisha jina lako na ukaendelea.
Kwa majina yangu mimi naitwa Toniki Steve Igure, ila nafahamika kama Steve, lakini mimi ni msanii, vile vile ni mwigizaji, ni story writer, ni mwandishi namaanisha, vile vile ni director, anaweza kudirect movie. Lakini cha kwanza ambacho naweza nikashukuru ambacho ni kufika kwa mheshimiwa diwani. Amefika afu kwa muda mwafaka ambao unastahili, na baadhi ya wasanii wengine tayari ameshawatangulia, wengine wakawa ndo wanakuja wanafika wakati mheshimiwa diwani ameshamaliza maongezi na tumesha discuss. Na ambacho nilikuwa nataka nishauri labda ni kwa wale wasanii ambao kwamba wakisikia wito basi waje kwa wakati ambao inatakiwa. Mheshimiwa diwani alipanga kuja saa 7, wengine wanakuja saa 9 kamili wakati tayari sisi tushamaliza. Na ambacho mimi nakwenda kushukuru kwa mheshimiwa diwani, ameshapokea kero zote za sisi wasanii, amejali hisia zetu na amejali kila kitu, ameshatusikiliza. Lakini ambacho naamini na naamini Mwenyezi Mungu anaenda kukifanyia kazi, sababu tumemwambia sisi hatuna vitendea kazi, mfano kameramani, hatuna kamera, hatuna laptop na baadhi ya mambo mengine ambayo tayari ataenda kuambia hata watu wadau pia, ili waendelee kutuandalia mambo mazuri. Na uhakika Mwenyezi Mungu ataenda kumjalia kwa alichokifanya Mheshimiwa Festo Mberike.